Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Kambole tayari, huyo ni Nabi Striker jingine linakuja, mashabiki waitwa kwa Mkapa. Hiyo ni Kambole tayari. Bila kusahau Yanga Sports Club versus Coastal Union, hiyo game itapigwa leo siku ya Jumatano saa 2:30 usiku pale kwa Mkapa. Okay, hapa nasemaje? Simba Fili aweza kukiri Simba ni klabu kubwa. Huyo ni striker mpya wa Simba Sports Club, ameweza kukiri kuwa Simba ni klabu kubwa. Okay, katika tetesi za mastaa majuu, vita ni vita ya Nunez na Haaland kule England. Bila kusahau kwenye TPL leo Jumatano ni Azam Football Club versus Mbeya Kwanza, ambayo game itapigwa saa 12:30 jioni. Bila kusahau Simba gumzo kubwa South Africa, huko Mo Arena nako kumekucha. Bila kusahau ni Simba vs Mbeya City ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Game itapigwa kesho siku ya Alhamisi kati ya Simba Sports Club nayo Mbeya City. Naam, hapa nasema kwamba Coastal Union wapania au ni Coastal Union wapania. Wapania nini? Ukizama ndani kwenye upande wa michezo na burudani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mezani na kwa gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba bajeti Zanzibar shilingi 2.59 trilioni, madiwani kulipwa mishahara. Okay, huyo ni waziri wa fedha na mipango wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huyo ni Saada Salim ameweza kuwasilisha bajeti yake ya mwaka 2022 2023 huku akiweka bayana kwa madiwani. Okay, na Mwananchi bado tunalo hapa kurasa zake za mbele na tujuza kwamba inang'ata inapuliza. Hiyo ni serikali imetangaza mkakati mpya kubana matumizi, huku vigogo wapigaji wa fedha za umma wakiwekwa mtegoni, wakati ambao elimu bila ada ikianza shule ya misingi hadi kidato cha sita, viwanda vya ndani sasa kicheko na vijana wapewa vipaumbele kwenye ajira. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba bajeti ya wananchi, hiyo ni serikali yaanika unafuu wa kodi kubana matumizi. Mwigulu Nchemba ampongeza Samia, ahimiza kulipa kodi. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa tukiona katika bar chart hiyo ni kuhusu elimu, fedha, viwanda, mikopo na kodi, huku kuna sukari ya ongezwa kodi, pia simu janja vishikwambi VAT yafutwa. Pia kila mwenye kitambulisho cha NIDA lazima awe na tini namba. Pia vingamuzi ushuru sasa ni shilingi 30,000 na maji ya kunywa, matairi ya pikipiki, unga wa gypsum zawekewa kodi mpya. Hiyo ni ndani ya trilioni 41.48 katika bajeti ya mwaka 2022. Okay, hapa nasema kwamba wasomi wachambuzi wa IPA 5 kugusa maisha ni vipi? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Lulu Diva muziki haujanilipa, bila kusahau serikali ya beba viwanja.
Okay, hiyo ni serikali ya beba viwanja. Mbeya City nayo yaitishia Simba Sports Club, bila kusahau Yanga kutangaza ubingwa hii leo. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku, ndio linalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba mpango wa maendeleo wa taifa 2021 2022 wafanikiwa. Hiyo ni bajeti ya mwaka 2022 2023 haijawahi kutokea, hivyo Samia aweka historia bajeti ya kuwakomboa wananchi, elimu bure hadi kidato cha sita yanukia, agusa kila eneo nyeti. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ujenzi uwanja wa Simba wa pamba moto, msanifu majengo apewa mikoba. Okay, nao Coastal Union kuamua ubingwa wa Dar es Salaam Yanga African Rail pale kwa Mkapa. Okay, nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo mezani hapa katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia asema serikali ina iongeze sekta binafsi itafanya biashara. Okay, naam. Bila kusahau kicheko wararahoi kilio kwa vigogo. Okay, hapa tuko katika chati hiyo ya bajeti 2022 ni kidato cha 5 na 6 wafutiwa ada Zanzibar, tozo kwa kampuni mtandao. Pia CIG apewa meno zaidi ya kung'ata, hivyo magari na magari ya serikali na ustopu watumishi kukopeshwa. Pia tozo za uzalishaji mafuta ya kupikia zaondolewa, hivyo usajili wa ajira serikalini kwa Kiswahili. Okay, usaili wa ajira serikalini kwa Kiswahili. Okay, na hiyo ni ndani ya budget 2022 2023. Tukigeuza nyuma gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga yapania ubingwa leo, Nabi atangaza kuwakosa mastaa watatu, Costa yatamba, huku Azam nao wakieleza. Ukieleza nini? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Katika habari picha hapa inasema utamjua tu huyo ni striker mpya wa Simba Sports Club, huyo ni Moses Phiri aliyemwaga wino kutumikia klabu hiyo. Okay, naam, hivyo Simba yaanza mbio ujenzi wa uwanja. Jumatano ya leo nalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba haijapata kutokea, ni marekebisho makubwa. Rais Samia aweka historia kwa bajeti ya kicheko kwenye afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Pia amefyeka matumizi ya serikali. Hivyo waziri wa fedha atangaza hatua za kupunguza makali ya maisha, elimu hasa bure kuanzia chekechea hadi kidato cha sita. Okay, ni Mwigulu Nchemba. Huku nako polisi atema Bungo, arejesha mlungula aliyopewa na mfanyabiashara alindwa. Okay, naam. Huku nako sakata la NCCR mageuzi ni siasa au ni ugaidi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6, bila kusahau Spika Tulia Ackson amuonya Waitara amsamehe. Okay, naam. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba makali ya Ruvanga yasubiriwa India, furaha yake ni kufunga mabao, ndoto yake ni kucheza England. Yanga ilimwezesha kujenga Iringa. Okay, naam, huyo ni Charles Ruwanga katika habari picha hapo tofauti tofauti. Huyo ni wa kwanza kushoto juu akisherekea na wenzake, wa pili kulia juu ni mstari wa nyuma katika picha ya pamoja na timu yake ya Serengeti Girls. Okay, naam. Wamachinga ndo gazeti ambao nalo hapo katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba Rais Samia afanya mazungumzo na viongozi wanawake ambao ni wakuu wa taasisi mbalimbali nchini Omani, bila kusahau viongozi wa machinga minada waketi na uongozi wa machinga da kuangaza fursa kutoka serikalini. Naam, hapa bajeti ya mwaka 2022 2023 mapendekezo ya kihistoria. Okay, naam, bila kusahau taarifa hii ya Jumikita yapigwa Msasa kuhamisha umma, umuhimu wa sensa ya watu na makazi na ofisi ya taifa ya takwimu taifa NBST Tanzania. Nayo serikali kuachana na mfumo wa sasa wa ununuzi wa umma kutokana na kushindwa kuleta tija kwa nchi. Okay, naam. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Mwigulu Nchemba sasa viwanja vitano kuwekewa nyasi bandia, bila kusahau kombe Kambole asema anakuja kukiwasha Dar es Salaam Yanga Africa. Naye bosi afunguka Ruisi kurudi Simba. Okay, na Moses Phiri asaini miaka miwili Simba Sports Club. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Ngorongoro kimeleweka, Loliondo mambo safi. Hiyo serikali yapongeza kuweka alama kutunza kilomita za mraba 1500, hivyo wanaohama kwa hiari Ngorongoro kutua Msomero leo. Naam. Bajeti ya wananchi, tozo za miamala kupunguzwa kwa asilimia 43. Vile vile ada za shule kidato cha 5 na 6 kufutwa, pia Kiswahili kutumika usaili nafasi za kazi serikali. Ni bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023 ambayo ni shilingi 41.48 trilioni. Okay, hiyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali ikiwakilishwa bungeni naye Mwigulu Nchemba. Daily News ndio gazeti ambalo ninalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba cost cutting budget. Okay, state announce fee free A level. Okay, naam, Daily News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba England test set for classic finish Varane. Okay, na Haaland Nunez arrivals will improve me Kenny. Okay, the story can get on page 19. Bila kusahau Geita Gold hard for still performance na artist culture sector to see new doors. Okay, bila kusahau Minister Nchemba here's Tembo Warriors Serengeti Girls. Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yanakuja siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe ni 15 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, naweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.